Nam, tusalie katika suala hilo la mvua ambapo mvua kubwa imesababisha mto Narok kufurika na kuathiri eneo la Lemurua katika kata Nkosesia, eneo la Loitai kwenye kaunti ya Narok. Hali hii imesababisha daraja kuporomoka kutokana na ujenzi duni na kuleta changamoto kubwa kwa wakazi kufikia huduma za msingi. Elvis Kosgei na mseto wa mafuriko.
Katika kaunti ya Narok, maji ya mto Narok yaliyokuwa yakipita kwa kasi yameliondoa daraja hilo na wakazi wamelalama kuhusu ubora wa ujenzi huo. Tukio hilo limeonyesha haja ya miundo msingi bora kustahimili majanga kama hayo. Katika eneo la Namanga, wakazi wamelazimika kuondoka majumbani kwao kutokana na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa, wengi wakijitahidi kuokoa mali zao. Mamlaka zinajitahidi kutoa msaada kwa walioathirika.
Vitu mingi zimeharibika, kila kitu kimeharibika. Kwa hivyo tungeomba msaada, ni kwa sababu kama mvua itaendelea, kwa sababu hata saa hii watu wako na hofu. Kama vipi mvua ikinyesha saa hii kutakuwa na shida kubwa na hatujui wataenda wapi.
Kisha hiyo maji ikaingia boma. Hii boma hii inaishi watu karibu boma tatu, 1 2 3. Hapa iko watoto karibu sita, hapa iko watoto tano, hapa iko watoto tano na mama yao. Kuna ingine imezaliwa juzi, hata miezi hajafika. Jana usiku saa 5 ndo tumetoa hao watoto hapa, saa 6 ndo tumetoa tukapeleka mahali zingine. Ndo sasa ndio hii sasa tunasafisha manyumba na matope tunatoa.
Shughuli za kilimo kwenye kingo za mto zimetajwa kuchangia mafuriko hayo. Wakazi wameonywa kuhama eneo hatari, huku mamlaka zikiwahimiza kutahadhari.
Kuna watu wamelima ndani ya mto kabisa, wakalima ndani ya mto wakafunga ile njia ya maji. Sasa wakati mvua mingi imenyesha, maji yanakosa mahali ya kupita na kuanza kurudi nyuma, na wakati yanarudi nyuma unakuta yanaleta madhara ambayo tumeweza kushuhudia hasa kwa upande wa chini.
Katika hatua nyingine, waziri wa huduma za umma Geoffrey Ruku ameonya wakazi wa mto Tana kuhama, huku viongozi wa eneo hilo wakitaka msaada wa haraka wa kutoa misaada.
Jameni, tujihadhari na mafuriko. Barabara zile ambazo zimejaa maji, mandaraja ambayo imefurika, tujihadhari tusije tukavuka hiyo mandaraja kwa miguu, kwa gari, kwa bondabonda.
Elvis Kosgei, KTN.
Nam, tuachane na